Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Alitoa mfano pale msibani, si ndio? Kasema, akatoa kauli kwamba sijui Wachaga wenye upendo utampata nani, si ndio? Onyesho mengi. Madhara yake sasa umekaa wazimba kwa ibada, wageuza msiba kuwa jukwaa la malumbano. Umeelewa? Ni hii ni ibada kamili ya kuombea mwili wa marehemu na kuhifadhi vizuri. Sio huwezi kumwomba mtu msamaha kwa kumlazimisha kwamba njoo tuwapatanisha hapa. Hapana, huo sio msamaha. Msamaha kama mjua na makosa, mtu mwenyewe afanyaje? Aone mwenyewe moyoni mwake. Umeelewa? Akishaona moyoni mwake ndio anafanyaje? Ana take action. Kwa mimi niseme ukweli. Narudia tena kwa mara ya mwisho. Wapendwa, hili jambo ni jambo la kweli. Serikali awamu ya tano ina mapenzi mazuri na Watanzania wote. Umeelewa? Na rais wetu Mheshimiwa Magufuli, yeye hana dini, hana ubaguzi. Tunapata maendeleo tunayaona, anapigika, anajinyima. Na wanaomsema vibaya Mheshimiwa Magufuli, viongozi wa dini, ni wale ambao pia walitumia mianya ya misamaha ya kodi kuingiza mizigo ya magendo nchini. Hao nao ndio wanaofanyaje? Wanaompiga vita. Mkichunguza mpata kweli. Waandishi wa habari, kwa kusema hayo, sina mengi ya kusema. Niwatake Watanzania wenzangu tuendelee kumwombea sana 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 Mheshimiwa Rais, ili rais aendelee kuwa pamoja na sisi. Rais tunapomwombea kwenye maombi yetu, Mungu anamuimarisha. Tuwaombea kwa mkoa wote, Tanzania nzima, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, na tuwaombee viongozi wote wa vyama vya siasa, vyama pinzani na vyama tawala, ili Mungu atie nguvu, Mungu awaponye, Mungu awalinde. Na waambieni ukweli, wanasiasa wengi, vyama pinzani, hata vyama pinzani wote, wanasiasa wote, vyama vyote wanaipenda sana amani ya nchi, ila kuna viongozi wa dini hawataki amani ya nchi endelee na wameshazeeka. Kwa sisi hautakubali maadamu tunamtumikia Kristo, na mimi ndio mchungaji wa Mitume na Manabii na Tanzania, hili swala litakuwa wazi mso mrefu. Mungu awabariki. Naitwa mchungaji wa Mitume na Manabii na Maaskofu Tanzania. Barikiwe sana. Ndugu zangu, naomba nitoe onyo kwa viongozi wa dini. Mimi ninakiri wazi, tunao viongozi wa dini ambao wanatumia madhabahu kuwanyanyasa kingono wanawake. Tunawajua, ninawajua. Mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu amenipa agizo niwaonye, acheni umalaya, acheni uhuni, mkatubu. Narudia tena, wako viongozi wa dini, wako mtume na manabii, wako maaskofu, haleluya, wako maaskofu, wako baadhi ya mitume melazuri, wana tabia za uzinzi na ushirikina. Wapo wanawatumia wanawake kwa ajili ya kuchukua baraka zao, nyota zao, kwa ajili ya huduma zao. Hao wapo, hawa nao wapo wengi tu. Mimi ni waonye, Bwana ataendelea kuwafichua. Yaani nyinyi ndio mnaofanya ujinga, alafu baadaye mnambambika Gwajima kwamba anafanya kama hayo. Narudia tena, tukio la Gwajima mmemtengenezea kwa sababu nyinyi ni wazinzi, wazinzi mpo na nawajua na nitawataja Mungu akiniruhusu, lakini leo nawaonya na ninakiri, Watanzania mjue, katika kanisa la Tanzania tuna viongozi wa dini, baadhi yao ni wazinzi, tunawajua. Wana nyumba ndogo, tunawajua wengi tu, tunawajua, wako wengi tu. Kwa mimi nawaonya, mimi ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Wengi, kuna viongozi tena wengine ambao ni matapeli, wanatapeli watu, akina mama, watapeli za watu, wanaonea maskini kwa kigezo cha kwamba wao ni watumishi wa Mungu. Hao wapo wengi tu, tunawajua. Ili muone mtumishi ulipe 200,000, ili uombewe ulipe 500,000. Tunawajua. Leo natoa onyo la mwisho. Baada hapo maumivu ni ya kwenu. Bwana amesema hayo kama jinsi Roho Mtakatifu alivyonitumia. Muelewe mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu ameweka roho ya kinabii ndani yangu. Shalom, shalom. Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online.
TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.